Ni Nywele SOS, Ghetto Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ni incoming MCA Orera Ward 2027. Niko na mbio kubwa huko nyumbani, lakini najua Mungu atanisaidia, nitashinda wale watu. Wenye nimesimama na wao ni watu ambaye wako na pesa. Mimi ndio sina pesa, lakini niko na Mungu. Sitting MCA Osama amekula hiyo kiti na ameibia watu wa Orera Ward, ako na pesa. Haya, tuko na former millionaire Mbeumo Nuru Okanga. Ye pia ako na pesa. Huyu alipata pesa mingi akatumia vibaya. Kwa hivyo najua mimi lazima nishinde huko. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada haraka haraka. Mr. Speaker, mada inataka kuanza nayo ni hii ya Amerika ati wanataka kujia William Samoei Ruto Odhiambo. Mr. Speaker, tuache uongo.
Kabisa.
Tuache uongo.
Kabisa.
Tuache propaganda.
Yes.
Musi underrate William Samoei Ruto na musi underrate Kenya.
Kabisa.
In the world hakuna wanajeshi strong kama ya Kenya. Hakuna. Na mkitaka kujua nasema hivyo kwa nini? Mkitaka kujua nasema hivyo kwa nini? Kama wanajeshi wa Amerika wana train hapa Nanyuki kwetu hapa, mbona wasitrain kwao? Wanakuja tuwafundishe vita. Alafu mnasema ati wanataka kujia Ruto. Wakipitia njia gani? Bana, nyinyi mnajua Ruto nyinyi. Mmoja nyinyi mnachezanga na Ruto. Kama hiti ndio kulikuwa na vita, akatuma tu nini? Mapolisi wa traffic wa kusimamisha gari hapa Kenya hivi. Wakapiga wale watu wote na kanjo moja moja. Alafu nasema ati Ruto atakujiwa. Bana, wacheni ndoto ya mchana. Saa hii utafiti inasema William Samoei Ruto Odhiambo ndio the most protected president in the world. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako na nini mabouncers. Mahali anaenda ako na mabouncers. William Samoei Ruto ako na Recce squad, ako na mapolisi wote. Ukienda mahali Ruto anaenda unapata hao manini machief pia wamesimamisha pikipiki zao hapo. Ukienda hapo unapata watu wa kazi mtaani wako hapo. Ukienda mahali Ruto wako, ako na bodyguard, ako na NYS hapo mali yako, bado ako na wale watu wa nini, wale watu wa flying squad. Na bado ukiwacha hivyo ako na kanjo wote. Na ukitoka hapo Wajaluo pia nyuma yake na mawe. Nyinyi mnaweza toboa Ruto bwana.
Na wazee wa mtaa.
Wacheni mambo yenu bwana.
Na umesahau wazee wa mtaa.
Hapo bado wazee wa mtaa bado wamesimama tu huku na marungu, na Wajaluo wamemzingira na mawe. My friend, William Samoei Ruto Odhiambo ndio the most protected president in the world. Huyo ni hatari. Hawa watu wa hawa Amerika hawawezi kuja kuvamia Ruto. Hao wakikuja before hata mtu atolewe, Ruto anapigia tu Wajaluo simu, tunawazuia na mawe.
Alipigia gauti.
Kama hapa Kenya ndio Yesu ndio tunakimbizanga na mawe. Sasa wa Amerika wenye wajui barabara za machoche, hawa tunaweza kimbiza mbaya sana bwana. Amerika ni wabaya tu kwa vita ya juu, lakini vita ya hapa hati mimi nianze kukimbizana na Mluya na nini na mzungu bwana, nyinyi mnacheza bwana. Hey, bwana. Bwana, mimi nataka niwaambie, mimi heri unitishie na mwanajeshi wa Kenya, lakini si Amerika. Wa Amerika mwenye juu kumisi mawe atawezana na mawe, anajua rujire ile inafanywa hivi, alafu nasema Ruto anakujiwa. Bwana, nyinyi ni waongo, na mwenye anaandika hizo vitu ni Rigathi Gachagua, analipa pesa ndio hizo vitu ziwekwe. Hakuna mwenye anaweza kujia Ruto. Msikuwe na uoga. Mahali Wajaluo wako, niliwaambia 2027 si Ruto anataka kura yenu. Ruto anataka tu Wajaluo na Waluhya wasitoke waende maandamano. Hao watu wengine wenye wataki Ruto, hao tunajua kudeal na wao. Bora tu wasiingie watuharibie biashara yetu. Ruto atakuwa safe. Mada ingine nimesikia hapa, oh, hii mada ya nini? Hii mada ya shule. Mr. Speaker, Mbuta Lukanzu tena leo ameongea. Akasema ati watoto wao wanapita na wanapelekwa kwa shule za chini huko kwetu.
Alikuwa anaongea kipoint huku. Na ndio kwa maana mimi nawaambiaga Mbuta Lukazu Pepe Kale Awilo Longomba, huyu Mbuta Rigathi Gachagua. Na kwa maana huwa nasema hivi, mimi huwa napiga siasa ya kabila. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Hii Kenya Rigathi Gachagua anatetea Wakikuyu. Sisi Wajaluo, Raila alishakufa mwenye angetutetea. Mimi ndio natetea Wajaluo. Kwa sababu nimeangalia kuna Mjaluo anaweza tetea Wajaluo. Kwa hiyo mimi ndio nataka kutetea Wajaluo. That's why naongea siasa ya ukabila. Na mimi nasikia hapa mtu anasema hapa ati yo mambo ya ukabila tuache. Tuache nini? Kama Yesu mwenyewe ndiye alisema mimi ni Wayahudi. Yahudi ilikuwa ni kabila. Mbona mimi nisikuwe kabila? Wacheni uongo bwana. Mimi ni Mjaluo typical. Na mimi na support William Samoei Ruto kwa sababu ana support interest ya Wajaluo. Wakati Uhuru Kenyatta alijenga expressway, si hiyo expressway si ni yake, ameweka kwa mfuko. SGR si ni yake. Mbona sisi William Samoei Ruto akichoma samaki Nyanza, ati yo alichoma mpaka mtura kwetu. Mtura inanuka mafi, Ruto hataki. Ruto anataka samaki. Nani aliwaambia Ruto anataka mtura? Na Ruto hakuli moratina, hakuli jaba. Ruto anakula samaki. Ndio kwa maana niliwaambia kitu ambaye inaweza ua Ruto kwa hii dunia ni moja, skirt peke yake. Hizi vitu zingine mnataka kupea Ruto jaba sijui nini, moratina, kwendeni huko. Huyu mtu amesema ati kila mtoto asome kwao. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, shikeni Rigathi Gachagua muweke jela, hatawaletea shida, kwa sababu anasema kila mtoto asome kwao. Mkisema hivyo, sisi pia, sisi kama Wajaluo tutaitana mkutano, watoto wetu warudi wasome kwetu, na mjue walimu pia wenye wanafundisha huko warudi huku, mfundishwe kwa lugha ya Kikuyu huko. Hii Kenya walimu wazuri ni Wajaluo, watoto werevu ni Wajaluo. Na mjue raundi hii si ati Mkikuyu atatangazwa number 1 Kenya. Machogu mwenye alikuwa anawaibia kura, huyo sasa tuko naye bampa, tutawashika mbaya sana. Umejua Machogu aliiba kura sana hapa Kenya, Mr. Speaker. Tukaona mpaka mtu hajawahi soma primary, akaenda class 8 akapata 42, Nuru Malobo Kang. Hiyo ni wizi ya Machogu. Na huyo ndiye amekuwa akiibia watu wa Mount Kenya nini? Amekuwa akiibia watu wa Mount Kenya nini mtihani? Mtu wa Mount Kenya, mtoto wa class 3 anajua kuuza nini? Anajua kuuza cabbage. Anajua kuuza waru. Huyo mtoto anasoma saa ngapi? Dawa ya mende, sumu ya panya. Alafu wenye wanauzanga hiyo dawa ya mende, sumu ya panya, wote wanakaa walevi. Akitangaza hiyo kitu anasimama hivi. Siku hizi wameitangaza mpaka wamechoka. Sasa hivi wamerekoda uja. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuana dawa ndio pesa. Watu bure kabisa hao.
Pesa jaba bwana.
Mimi nataka niwaambie, hii Kenya, Rigathi Gachagua hiyo maneno anataka kuanza hiyo ukabila. Mimi ndio mkabila number 1. Mimi ndio mkabila number 1. Kama watoto kila mtoto asome kwao, walimu wetu warudi kwetu. Kila mwalimu afundishe mtoto yao. Na mwalimu ya mwalimu pia rudi. Umejua si Wajaluo ndio tunafundisha walimu venye wanafunza. So hao pia turudi nayo. Tuone kama huyu Rigathi Gachagua mwenye alipata D hawafundishe huko. Huyu Rigathi Gachagua si alikuwa DO. DO anachukuliwa na mwenye amepata grade gani? Si ni D. Ndiye akapandishwa cheo kidogo kidogo hivi. Huyu ni mtu alikuwa ananyang'anya wa mama wa Mount Kenya unga hapa juzi. Sasa anasema ati kila mtoto asome kwao. Kuna mtoto Mkikuyu mwenye anajua kusoma? Hao watu wanajua kusoma hawa. Mimi nataka kuongelea hii mambo ya ugavana. Mr. Speaker, hii mambo ya ugavana ya Nairobi, mimi nataka niwaambie ukweli. Na kama mtu anisikia, ruka makojo kanyaga mafi. Hii Nairobi tumejaribu. Tulijaribu na Evans Kidero. Akatupandia nyazi tatu pale. Tukajaribu na Mike Mbuvi Sonko. Akaenda kununua macheni za ng'ombe, akaweka kwa shingo na kutumwagia mafi Jacaranda.
Shindwe.
Hizo ndio kazi yenye alifanya. Na kukatia wasichana wadogo wadogo wenye nafasi ndio tukatie. Hiyo ndio kazi yenye alifanya. Tukamtoa tukaweka huyu Kananu. Kananu pia ndio huyo. Sasa saa hii mimi nataka niwaambie kitu moja, Mr. Speaker, nimalizia. Hii Kenya kwa president hatutaki mfanyibiashara.
Tunataka mkulima